Naam, hivi ndivyo ambavyo tunazungumza nawe kutokea nje ya uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Ni mnyama Simba akiwa vitani dhidi ya Gonga Nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City. Mbeya City ni wenyeji katika mchezo huu namba 37, mchezo wa kiporo ambao wenyewe ulipangwa kuchezwa lakini kidogo ratiba ikawa ngumu, umesogezwa na leo shughuli inakwenda kufanyika hapa katika uwanja huu wa CCM Sokoine. Niko na mwenyekiti wa Simba mkoa, yaani huyu ndio bosi wa klabu linapokuja swala la mkoa wa Mbeya. Tuzungumze naye atuambie, anaitwa nani vile? Abel Edson Mwasofu.
Mwasofu.
Umeniambia Mwasofu ni nini ile?
Mwakachumba, kachumba, kachumba, kandani ni mimi.
Kachumba. Kandani. Kwa hiyo wewe shughuli zako za ndani kweli kweli.
Yaani ukitaka kujua mkoa wa Mbeya, Mbeya City mtu ambaye wanamuogopa hawampendi ni mimi peke yangu.
Mwasofu.
Alafu niko duniani niko peke yangu, nina timu moja tu, ni Simba tu hiyo hiyo.
Duniani.
Duniani sina timu nyingine.
Moja tu.
Yaani moja tu, sina timu zingine.
Hakuna wale sijui na hii na hii na ile.
Sipo huko, nina timu hii ni Simba peke yake ambayo inanipa raha, ambayo imetoa historia.
Upati shida kuihudumia.
Hakuna klabu Afrika Mashariki ambacho kimewahi hifadhili nchi, Simba imehifadhili nchi.
Basi. Wengine wote wanapopatwa.
Angalia jezi, angalia kuna jezi imeandikwa Visit Tanzania.
Tanzania. Hii hapa.
Umeiona?
Niona.
Kwa nikisema mimi Watanzania wataisifia. Hii hapa kila mmoja anaangalia.
Anaona.
Tuendelee.
Tuambie maandalizi yako vipi tangu mmeipokea klabu, namna ambavyo mmeandaa mipango yote kuhakikisha leo mechi hii mnakwenda
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 23 imefika.
na
Tarehe 23 imefika ambayo tunaenda kupambana na Mbeya City.
sasa
Kwa kiasi fulani inastahili tuipe heshima Mbeya City. Mbeya City ya msimu huu ni nzuri. Ni nzuri lakini imekutana na wazuri zaidi.
Simba
Simba hao. Namshukuru Mwenyezi Mungu timu ilifika salama, pia na viongozi wote pamoja na wanachama na mashabiki waliotoka Dar es Salaam na mikoa mbalimbali wamefika salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama ulivyokuwa umeniuliza, mimi na safu yangu ya mkoa na viongozi wa matawi na wanachama na mashabiki ndani ya mkoa wa Mbeya tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Mbeya City leo. Tuna shida kubwa. Ukiangalia Simba, Azam na Utopolo ni vita, kila mmoja shinda za kwake.
sasa
Tumejua Utopolo ameokota huko Kadodo huko jana ameshinda. Kwa na sisi tuna shida sana na pointi 3 za leo. Tunajua sisi tunaenda kupambana na mkoa. Mkoa sisi tunavyocheza na Mbeya City na jiji, sisi tunapambana na jiji hapa.
pambana na jiji
Tunajua wapo viongozi wa serikali wako ndani ya Yanga na pia na Mbeya City. Tumeshalijua. Kwa mimi kama mkoa nimeshalijua, tumejipanga vizuri.
mnalipata hilo.
Pointi 3 hapa ni lazima.
Umekiri kwamba Mbeya City msimu huu imebadilika, ni nzuri, lakini umesema pia kwamba mnakwenda kutana na ushindani kutokana na namna ambavyo mnapambana na jiji. Mnadhani itakuwa mechi ya namna gani?
Hii timu ya wahuni, mimi nasema ni timu ya wahuni. Hii timu ya wahuni hata ikiwa ni mbaya, inapopambana na Simba inaonekana iko vizuri.
Sasa
Ndivyo zilivyo timu za wahuni. Yaani inapopambana na Simba inaonekana iko vizuri.
timu zote za wahuni
Kwa hata ingekuwa mbovu kiasi gani kwa Simba ingeonekana tu kwamba iko vizuri. Na hicho tumeshalijua. Ndio maana tumejipanga vizuri tuchukue pointi 3 hapa ili kuanzia usiku wa leo au kuanzia saa 10 tukae kileleni na pointi 30 hizo. Ndio shida yetu kubwa sana.
kwenda kileleni.
Kwa sababu kuna timu ya kienyeji sisi tunavyoita.
Kuna timu ya kienyeji inatoka mkoa gani?
Jana ilishinda kule, ilishinda kule. Unaijua? Wewe angalia tu majezi hapo utajua kwamba ni timu yenyewe. Kwa hiyo imeongoza usiku.
Ah, jezi zao za kijani na njano.
Aha, usiongee kwa sauti watakusikia. Maana hao na Mbeya City wana undugu. Kwa hiyo ukiongea hivyo watakuchukia, bora wanichukie mimi mwenyekiti wa
Sasa nyie hawa jamaa sitakuwa kila mtu ndugu yao. Mnasema Singida ndugu yao, Dodoma ndugu yao, saizi Mbeya City nao ndugu yao. Mtasema tena Zalani, Club Africain.
Historia inasemeje? Historia inasemeje?
Historia inasemaje?
Kwa sababu ukiangalia vilabu vya Mbeya City, Singida na EF wanajitahidi sana kuwekeza watu wao mle kusudi kwamba mechi zetu ziwe ngumu. Ndio maana tunasema kwamba ni ndugu zao. Kwa mfano ukiangalia nenda EF yuko Mwambusi. Kwa lazima mechi yetu sisi na EF.
Si kocha yule jamani.
Wewe unasema ni kocha. Kuna makocha na wahamasishaji. Kwa hiyo nyie wakina Mwambusi mnasema kwamba ni makocha, ni sisi tunaita wahamasishaji. Wanahamasisha mechi za Simba zinakuwa ngumu. Lakini tukirudi kwenye mechi yetu ya leo, sisi kama mkoa tumejipanga vizuri. Shida ni pointi 3, pointi 3 tuchukue tukae kileleni.
Hamna wasiwasi.
Mimi nawapongeza sana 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 viongozi wangu wa matawi kwa kuonyesha nia na hamu ya kutaka mechi ya leo tushinde. Shida kubwa, hatuna maongezi mengi, ni pointi 3 leo hapa kwa Mbeya City.
Tumalizie hapo. Ngapi ndani huko?
Ushindi ni ushindi. Ushindi ni ushindi. Ushindi ni ushindi. Hata ikiwa goli moja, tatu, nne, ingawa sisi tuna kawaida kupiga nyingi. Wasipoangalia tutawamwagia nyingi kweli kweli.
Wakileta mchezo tu.
Yaani wakiingia kwenye chaneli zetu wanaoga nyingi.
Wakikutana na ladha ya mnyama.
Yaani nakwambia tunataka tuwaogeshe. Si umeona hawa walinzi wa Mbeya City hao? Tuwape magoli, viongozi wao tuwape magoli na wachezaji tuwape magoli.
Na wapinzani pia.
Nakwambia, yani hapa walipo hapa wanatetemeka hapa.
Wanaogopa.
Angalia hamna wa Simba ambaye yupo hapa. Wa Mbeya City watupo hapa.
Ndio wenyeji.
Yani walivyotuona hivi, walisogea hapa, eti wanasogea, wana wasiwasi. Sasa nataka niwaambie leo kazi wanayo.
Wakutana na moto wa mnyama.
Umu. Tunajua wameungana na utopolo eti kwamba watuzuie, hawawezi. Mimi nakuhakikishia.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru, tuko pamoja.
Bana, ni mwenyekiti huyo wa matawi ya Simba mkoa wa Mbeya pamoja na Songwe, tukizungumza naye hapa akituambia namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuchukua alama tatu ndani ya dimba la CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya.